Napenda kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametupa uhai leo, tumehudhuria mbele zake. Na wakaribisha sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wetu popote ulipo katika kipindi hiki kizuri cha mafundisho ya wokovu. Mungu amekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza na mpaka sasa tunaendelea vizuri. Basi napenda kuwakaribisha sana popote ulipo ndugu msikilizaji na mtazamaji wetu, ujisikie uko mbele za baba yako anayekupenda. Na nawaletea kipindi ambacho kinadhaminiwa na kanisa la Waadventista wa Sabato kupitia idara ya wanawake, kipindi muhimu sana ambacho wametuletea ili watu wapate kuokolewa. Neno letu kuu katika somo la mfululizo wa vipindi vyetu linaitwa Mwamba wa Kale. Tumekuwa tukibarikiwa sana kutoka kwa mwinjilisti wetu ndugu Adam Nyando ametubariki sana kwa somo hili, na nadhani na wewe ndugu msikilizaji umebarikiwa. Na sasa ninapenda nijitambulishe mimi ambaye ni mwenyekiti wenu wa leo, naitwa Andongwisye Mwakyusa. Ni mzee kati ya wazee watatu katika kanisa hili la Tegeta Beach. Na ninapenda kabla sijamkaribisha mhubiri wetu, basi niwatajie mawasiliano. Kama utahitaji ushauri, maswali na mambo mbalimbali ili tuweze kufika mahala ambapo tunategemea kufika, basi naomba utumie namba zifuatazo: 0784 666 593, 0713 130 133. Narudia 0784 666 593. Nyingine 0713 130 133. Kabla ya hotuba naomba tuombe. Haleluya! Baba yetu mwema, mfalme wa wafalme, mfalme wa mbingu na nchi, tunakuja mbele zako Bwana, tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umetupatia uhai ambao wengi wameukosa. Sisi ambao umetupatia tusikilize neno lako Bwana, ninakusihi likaguse maisha yetu na hatimaye tukaweze kuokolewa. Msaidie mhubiri wetu Bwana, ukamjalie kwa Roho wako Mtakatifu akanene kile ambacho umekusudia watoto wako wakisikilize. Ninaomba na kushukuru katika jina lako tukufu la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Msikilizaji na mtazamaji mpendwa, mahali popote ulipo, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tangu mwanzo mwa mwezi Novemba, Bwana amekuwa mwaminifu sana. Daima ametupatia fursa ya kujifunza habari zake, na kila siku tumekuwa tukiyachunguza maandiko matakatifu. Hakika maandiko matakatifu yametuonesha upendo, yametuonesha siri za ajabu ambazo hatukuzifahamu hapo mwanzo. Neno kuu kama ambavyo limekwisha kutambulishwa kwako msikilizaji na mtazamaji ni mwamba wa kale. Mwamba wa kale ni Yesu Kristo, yeye ambaye aliumba ulimwengu kwa muda wa siku sita, siku ya saba akapumzika, na siku ya saba akaibariki, akaitakasa, na anaendelea kutuita tuweze kukaa katika uwepo wake. Karibu mahali popote ulipo leo tena Bwana ana neno kwa ajili yako. Tafakari yetu leo itatoka kwenye kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 10 na ule mstari wa 46 mpaka mstari wa 52. Kumbuka tu msikilizaji na mtazamaji, tunaangalia habari za mwamba wa kale. Mwamba wa kale Yesu Kristo, Mungu kamili, alitoka mbinguni akaja duniani akaishi kama mwanadamu wa kawaida ili aweze kunitafuta mimi na wewe ambao tulianguka katika bonde la dhambi. Wakati Yesu akiwa hapa duniani, baada ya kuwa amemaliza kazi yake aliyoifanya, na sasa alikuwa anaenda kuangikwa msalabani ili aweze kutukomboa. Kisa kinaandikwa kwenye kitabu cha Marko sura ya 10 kuanzia fungu la 46 mpaka lile fungu la 52. Msikilizaji na mtazamaji, maandiko matakatifu yanasema, wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji Kusema, mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Fungu la 50 anasema, akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona. Bwana Yesu asifiwe. Msikilizaji na mtazamaji mpendwa, tunakutana na kisa cha mtu anayeitwa Bartimayo. Biblia inasema kwenye fungu la 46, anasema wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake. Hapa anatambulishwa mtu, anasema mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Msikilizaji na mtazamaji, maandiko matakatifu yanasema palikuwa na mtu anaitwa Bartimayo. Bartimayo ilikuwa ni kawaida yake kukaa kando ya njia ili kuomba. Siku hii pia Bartimayo mwana wa Timayo aliamka asubuhi na akawa amekaa kando ya njia. Bartimayo akiwa amekaa kando ya njia, najaribu kuwaza labda Bartimayo alikuwa na bakuli ambalo alikuwa anaomba watu wanaopita waangushe waweke chochote kwenye bakuli lile. Akiwa ameketi, Biblia inasema Bartimayo mwana wa Timayo akasikia sauti za watu wengi wanaopita. Bartimayo alizoea anaposikia sauti za watu wengi namna hii, ilikuwa labda ni mfalme anapita, ilikuwa labda akadhani ni kiongozi wa siasa anapita. Bartimayo anasikia makutano wanatembea, na anapoona na anaposikia, maana Bartimayo haoni, anaposikia anaona ni vishindo vya watu wengi. Bartimayo anajiuliza akilini mwake, ni nani anayepita? Bartimayo akauliza, akawauliza watu wanaopita ya kwamba jamani, kulikoni? Mbona sio kawaida? Ni nani anayepita? Fungu la 47 Biblia inasema, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti. Kumbe msikilizaji, Bartimayo anauliza, anasema jamani, anayepita ni nani? Wanamwambia anayepita ni Yesu Mnazareti. Sehemu ya pili ya fungu la 47 anasema alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu. Haleluya, mpenzi msikilizaji na mtazamaji. Fungu la 47 kuna mambo mawili ambayo ni kama yanajikanganya usiposoma kwa makini Biblia yako. Angalia, anasema fungu la 47, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti. Bartimayo ameuliza anayepita ni nani? Wakamwambia anayepita ni Yesu Mnazareti. Sehemu ya pili ya fungu anasema mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu akapaza sauti. Ameambiwa ya kwamba anayepita ni Yesu Mnazareti, lakini yeye anapopaza sauti, tungetegemea Bartimayo aseme Yesu Mnazareti ni rehemu, lakini Bartimayo asemi hivyo. Ameuliza anayepita ni nani? Akaambiwa anayepita ni Yesu Mnazareti. Lakini Bartimayo anapotambua ya kwamba anayepita ni Yesu, Bartimayo hamuiti Yesu Mnazareti. Bartimayo anasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Haleluya, msikilizaji na mtazamaji, watu walimtambua Yesu kama Mnazareti. Naomba nikupe habari hii ya kwamba wakati Yesu akiwa hapa duniani, Nazareti palikuwa ni mahali ambapo watu walipaangalia kwa dharau. Nazareti palikuwa ni mahali duni. Umati waliokuwa wamemzunguka Yesu, umati ambao walikuwa na macho ya kumwona Yesu, walimuona Yesu kama Mnazareti. Lakini Bartimayo ambaye hakuwa na macho ya nyama alikwisha sikia habari za Yesu. Wakati umati wanamuadresi Yesu, wakati umati wanamuita Yesu Mnazareti, kwa Bartimayo Yesu ni zaidi ya kuwa Mnazareti. Bartimayo anamtambua Yesu kama mwana wa Daudi. Bwana Yesu Bartimayo, Yesu anamchukulia kama mwana wa Daudi. Kwa Bartimayo, Yesu ndiye mwamba wa kale. Kwa Bartimayo, changamoto alizonazo mtatuzi wake ni Yesu. Kwa Bartimayo, Yesu ni wokovu wake. Kwa Bartimayo, Yesu ni mwamba wa kale. Yesu ni nani katika maisha yako? Makutano walimwita Yesu Mnazareti. Hawakuwa na maana, hawakuwa na definition nyingine ya Yesu. Kwao Yesu alikuwa Mnazareti. Unapomwadresi Yesu kama Mnazareti, unahafifisha ukuu wa Yesu. Msikilizaji na mtazamaji, tangu mwanzo wa mahubiri haya tumekuwa tukileta kwako habari za Yesu mwamba wa kale. Bartimayo hakuwa na macho ya nyama, lakini Bartimayo alikuwa na macho ya roho. Wakati makutano wanamuona Yesu kuwa ni Mnazareti tu, Bartimayo Yesu kwake alikuwa ni mwana wa Daudi. Yesu ndiye ambaye anaweza kutatua changamoto za kila namna. Yesu ni nani katika maisha yako? Kwa Bartimayo, Yesu alikuwa ni mwana wa Daudi. Msikilizaji na mtazamaji, fungu la 48 anasema Bartimayo, okay, 47, Bartimayo anapaza sauti, anasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Fungu la 48 anasema na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Msikilizaji, Bartimayo alitambua ya kwamba wokovu wake umekuja. Bartimayo alitambua ya kwamba yule ambaye atampatia suluhisho, suluhisho ambalo amelingoja muda mrefu, amefika. Bartimayo anapaza sauti, anasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Anasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Makutano wanapomwona Bartimayo anapaza sauti, wanamnyamazisha. Ni kana kwamba wanamwambia nyamaza, ni kana kwamba wanamwambia Bartimayo wewe ni kipofu tu, ni kana kwamba wanasema Bartimayo, Yesu anaharakisha kwenda Yeriko, Yesu anakaribia kwenda katika saa ya kuangikwa msalabani. Wanasema acha kumchelewesha Mwokozi. Lakini Biblia inasema walivyozidi kumnyamazisha ndivyo ambavyo Bartimayo aliendelea kupaza sauti, anasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Msikilizaji na mtazamaji, mahali popote ulipo, una upofu gani katika maisha yako? Bartimayo alikuwa na upofu wa macho ya nyama. Una upofu gani katika maisha yako? Bartimayo alipotambua ya kwamba mwamba wa kale anapita kwenye njia yake, alipaza sauti. Walipomnyamazisha, aliendelea kupaza sauti. Napendekeza kwako msikilizaji, siku ya leo, paza sauti, mwitie Bwana. Bartimayo alitambua ya kwamba fursa imekuja kwake. Msikilizaji na mtazamaji, fursa imekuja kwako. Yesu anapita katika njia yako siku ya leo. Napendekeza kama Bartimayo, paza sauti yako, mwambie Yesu, mwana wa Daudi unirehemu. Walipomnyamazisha ndipo aliendelea kupaza sauti zaidi. Msikilizaji na mtazamaji, fungu la 48 anasema na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Fungu la 49 Biblia inasema Yesu akasimama akasema mwiteni. Haleluya! Msikilizaji na mtazamaji, Yesu akasimama. Biblia inasema Yesu akasimama. Kumbuka Yesu ni Mungu. Yesu hana mwanzo, Yesu hana mwisho. Yesu ndiye ambaye anaongoza jua. Yesu ndiye ambaye anaongoza masayari mbalimbali. Yesu ni mkubwa. Lakini Yesu huyu anaposikia sauti ya mnyonge Bartimayo inamwita, anasimama. Msikilizaji na mtazamaji, Bartimayo mwombaji kipofu alimsimamisha Mwokozi wa ulimwengu. Msafara mzima ulisimama. Anayesimamisha msafara sio mtu mkubwa, sio mwanasiasa, sio mbunge, sio waziri. Anayesimamisha msafara wa Yesu ni Bartimayo mwana wa Timayo, Bartimayo kipofu, Bartimayo mwombaji. Msikilizaji, Kristo alikuja kufa msalabani kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Pengine umejidharau msikilizaji, na kutia moyo siku ya leo. Mwamba wa kale anamtafuta mtu kama wewe, anamtafuta mtu ambaye Sehemu ya pili ya fungu hili yanasema, Yesu akasimama akasema, mwiteni. Haleluya, msikilizaji, hata leo Yesu anakuita. Una upofu gani? Wewe ni Bartimayo katika eneo gani la maisha? Tumeangalia maandiko matakatifu tangu mwanzo. Labda unagundua ya kwamba umepungua kwenye eneo fulani la maisha yako. Yesu amesimama na Yesu anakuita siku ya leo. Labda ulirudi nyuma, labda uliliacha kanisa, labda hujawahi hata kubatizwa. Yesu amesimama na amenituma nikuite. Yesu aliwaambia, mwiteni Bartimayo mwana wa Timayo. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Haleluya, msikilizaji. Nami leo Bwana huyu wa Bartimayo, tangu tulipoanza mahubiri haya, amenituma nikujulishe ya kwamba anakuita. Nafahamu mchana wa leo naongea na mtu ambaye ana sita sita katika njia mbili. Bwana amenituma nikwambie ya kwamba anakuita. Umesikiliza mahubiri haya tangu mwanzo. Wahubiri mbalimbali wamesema na moyo wako na umekuwa ukisitasita katika njia mbili. Bwana kama alivyowaambia Bartimayo wamwite, amenituma nikuite siku ya leo. Anakuita. Yesu akasimama akasema mwiteni. Na hata leo Yesu amesimama anakuita. Anakuita wewe unayesikiliza kutoka kule Geita, anakuita wewe unayesikiliza na kuangalia kutoka kule Kyela, kutoka kule Simiyu, kutoka kule Shinyanga, Dodoma, kule Singida, kule Mbeya, kule DRC Congo na maeneo mbalimbali ambapo mahubiri haya yanakufikia. Yesu anakuita. Fungu la 50 anasema akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Haleluya, msikilizaji na mtazamaji. Bartimayo anapogundua ya kwamba Yesu anamuita, Bartimayo hatembei, Bartimayo hakimbii. Biblia inasema Bartimayo kwanza alivua vazi lake. Anapovua vazi lake, Biblia inasema Bartimayo akaruka. Kuvua vazi maana yake nini? Bartimayo alikuwa amevaa vazi la ombaomba. Bartimayo alikuwa amevaa vazi la mtu kipofu. Alipogundua ya kwamba Yesu anamuita, Bartimayo akasema sitaenda kwa Yesu na vazi langu la ombaomba. Akasema, Bwana mponyaji wangu, Bwana mruzuku wangu, Bwana mkombozi wangu amekuja katika njia yangu. Bartimayo kwa imani akasema mimi si kipofu tena. Bartimayo kwa imani akasema mimi si ombaomba tena. Bartimayo akavua vazi lake akalitupa, anaenda kwa Yesu kwa mwendo wa kuruka. Bartimayo anaruka, Bartimayo anaruka, anafika mahali ambapo Yesu yupo. Fungu la 51 anasema Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yesu anauliza mchana wa leo na siku ya leo, msikilizaji na mtazamaji, Yesu anasema wataka nikufanyie nini? Yesu anauliza, anasema wataka nikufanyie nini? Bartimayo aliulizwa wataka nikufanyie nini? Yesu anakuuliza mchana wa leo, wataka nikufanyie nini? Hivi unaweza ukajiuliza ya kwamba Yesu alikuwa hajui hitaji la Bartimayo? Mbona Bartimayo ni kipofu? Kwa nini Yesu aulize swali hili? Hivi ni kweli Bartimayo anaweza kuwa na hitaji lingine zaidi ya kutaka kuona? Bartimayo anahitaji kuona na Yesu anajua, lakini Yesu anamuuliza Bartimayo, anasema wataka nikufanyie nini? Msikilizaji, shida na matatizo unayopitia Yesu anayajua na anaona, lakini anakuuliza, anasema wataka nikufanyie nini? Ni Yesu huyu anayesema haya, njooni tusemezane. Msikilizaji, Yesu anataka tuzungumze naye. Anafahamu mahitaji yako, lakini anataka kusemezana nawe. Anamuuliza Bartimayo, wataka nikufanyie nini? Bartimayo akajibu akasema, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Haleluya, msikilizaji na mtazamaji, Bartimayo anasema nataka nipate kuona. Msikilizaji, Bwana anakuuliza mchana wa leo, wataka nikufanyie nini? Yesu akamwambia, fungu la 52, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Haleluya! Msikilizaji na mtazamaji, mwezi huu mzima wa Novemba tumezisema kwako habari za Yesu. Yesu ni mwamba wa kale. Yesu afurahii matatizo na shida unazopitia, anataka kukutendea mema.
Nitaomba kwa ajili yako. Lakini pia msikilizaji, pamoja na kukuokoa katika changamoto zako za kimwili, Yesu anataka kukuokoa kiroho. Ameandaa mbingu kwa ajili yako. Yesu alipita katika njia ile na Bartimayo alichangamkia fursa, akasema, Yesu niokoe. Bwana anataka kuiokoa nafsi yako, anaandaa mbingu kwa ajili yako, na ndiyo sababu siku ya leo anakuita, anasema njoo mwanangu. Yesu alikufa msalabani, na yeye ndiye aliyesema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tumesema habari za Yesu mwezi mzima. Kipaumbele namba moja cha Bwana ni kuiokoa nafsi yako. Mchana wa leo Bwana anawatafuta wanawake na wanaume watakaoitikia wito wake. Najua anaongea na mtu ambaye ana sita sita kufanya maamuzi. Bwana anataka uyatoe maisha yako kwake, anataka kukukomboa. Ni yeye aliyesema, ninakwenda kuandalia mahali ili mimi nilipo na ninyi muweze kuwepo. Mchana wa leo Bwana anakutafuta, amekunjua mikono yake ya upendo, anakuonesha alama za misumari, anasema mwanangu njoo mahali popote ulipo. Ni yeye anayesema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Anakuita njoo jinsi ulivyo. Unapokuja kwake atakupatia mianzo mipya. Msikilizaji na mtazamaji, Bwana anakuita, anataka ufanye maamuzi. Mpaka sasa watu kwa makumi wamefanya maamuzi, wameyatoa maisha yao kwa Bwana. Na siku ya leo tena Bwana anazungumza na nafsi yako, anataka umpatie maisha yako. Yeye anakuja tena, na anapokuja anakuja kuwachukua watoto wake ili akaishi nao milele. Fanya maamuzi. Namba zitasomwa baada ya kipindi hiki. Tupigie simu, tuandikie ujumbe. Tutafurahi kuomba pamoja nawe mahali popote ulipo. Tutakuongoza ili hatimaye uweze kubatizwa, uweze kufanyiwa maombi, na Bwana anataka kufanya makao ya kudumu katika moyo wako. Baba mwema, asante kwa sababu ya siku ya leo. Wewe ni Mungu unayetupenda. Kristo, sisi ni wakina Bartimayo, sisi ni vipofu, mfalme wa amani. Siku ya leo tunaomba tusikie sauti yako ya upole ikituita, na Bwana tumechagua kuitika. Yesu, namleta kwako msikilizaji na mtazamaji, katika aina yoyote ya upofu alionayo, Kristo mtendee mema. Najua kuna mwingine ni mpofu, ana maradhi, Bwana mponye. Yuko mwingine ana upofu wa misukosuko kwenye ndoa yake, Bwana ingilia kati. Mwingine ana upofu wa madeni, Yesu mtendee mema. Uko upofu hata siwezi kuusema hapa. Bwana, wewe unayeweza kuingilia kati kwenye mambo yetu, ingilia kati, tuondolee kila aina ya upofu uliotuzunguka. Lakini Bwana, kuna msikilizaji na mtazamaji mahali fulani ambaye anayatoa maisha yake kwako, hata sasa ana sita sita. Bwana muongoze, Bwana muimarishe, mkumbushe ya kwamba wewe ndiye baba yake, na mkumbushe ya kwamba unarudi tena. Asante kwa sababu Bwana unatupenda, na asante kwa sababu leo tena umeleta wokovu katika maisha yetu. Tunaomba tukiamini kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amen.
Nashukuru sana ndugu msikilizaji, naamini umebarikiwa na neno letu la leo. Bwana ametenda kitu katika maisha yetu, na mtumishi wa Bwana naomba ubarikiwe sana na Mungu akutumie tena kesho tutakaporudi katika masomo haya. Basi ndugu msikilizaji, napenda nisome tena namba zetu za mawasiliano kama ifuatavyo: 0784 666 593, nyingine 0713 130 133. Mungu awabariki sana. Asanteni, karibuni kesho tena.